Sasa we mzee, nikuulize swali moja. Wewe ulisema kwamba Rashidi alikimbia nyumbani kwenu. Mlimpata wapi mpaka mkaweza kuja nyumbani kwetu na kumfungisha ndoa na mimi? Mliwezaje kumpata na mlimshawishi vipi akakubali kufunga ndoa na mimi? Ama mlimdanganya vipi? Maana sielewi hapo. Kuna kitu hakijakaa vizuri.
Kusema kweli, story ni ndefu sana, ila nitajitahidi tu kuifupisha. Sisi hadi kumpata Rashidi haikuwa kazi sana, kwa sababu tulishajua kwamba Rashidi ni mpenda pesa, kwa sababu alianza kupata pesa akiwa na umri mdogo sana. Kwa hivyo tamaa yake yote ilikuwa ni pesa. Hivyo nilijitahidi kumhonga pesa, nikamshawishi ili aweze kukubali kuja kufunga ndoa na wewe. Kwa sababu mimi nilijua ningekuja mimi kama mimi kwenye familia yako kwamba mimi ndo nakuoa, isingewezekana. Isingekuwa rahisi wewe kukubali. Japo pengine wazazi wako wangeweza kukubali, lakini niliona nimtumie Rashidi. Hivyo nilimshawishi, nikampa pesa, akakubali kwa sababu anapenda pesa. Na ndipo alipoamua kuja kwa ajili ya kufunga ndoa na wewe. Ilingali ndoa ni ulitakiwa ufunge na mimi. Mimi ndio mume wako.
Yaani hii familia mnaonekana ni watu wenye tamaa sana. Mna pesa lakini mnazitumia vibaya kimabavu. Kumbe hamkunidanganya tu mimi kwamba naolewa na Rashidi, bali hata wazazi wangu mliwadanganya pia wazazi wangu kwamba mimi naolewa na Rashidi. Japo pia Rashidi mwenyewe sikuwa nimemkubali hapo awali. Yaani nyie ni wabaya sana. Mmefikia hadi hatua ya kuwadanganya wazazi wangu kwamba naolewa na Rashidi, kumbe ni wewe mzee ndo ambaye ulikuwa unanioa. Ni kwa nini lakini mmeamua kuniharibia maisha yangu namna hiyo? Ni kwa nini? Mimi niwahi kuwakosea nini? Hebu ona maisha yangu ya baadaye yameharibika. Nimebeba ujauzito bado binti mdogo. Sielewi hata pa kuendea wala pa kurudia. Mmeniharibia maisha yangu. Sioni shule mlioniahidi, sioni biashara mlioniahidi. Kumbe zote hizo zilikuwa ni njama za kunipata mimi pamoja na wazazi wangu. Mmenidhulumu nafsi yangu na haki yangu ya msingi.
Sasa wewe unadhani pesa kazi yake nini? Hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya pesa. Wazazi wako kwanza ni baba yako. Babako alikubali kwamba utaolewa na mimi, na ndio maana huwa anampa pesa nyingi sana. Hivyo babako hatukumdanganya, tulimwambia ukweli, kwa sababu nilimwahidi pesa na pesa nimeshampatia. Hivyo wewe ni mke wangu haki kabisa, ni mke wangu wa pili wa haki, na wala sio kiudanganyifu. Hakuna udanganyifu wowote. Mtu tu ambaye tulimweka Rashidi ni tulimweka tu kama geresha ili uweze kuamini, ila ilikuwa ni kama kiini macho kwako, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Pole sana, najua utakuwa unasikitika sana katika moyo wako, ila hatuna jinsi, yalishafanyika, hatuwezi kurudi nyuma. Yaani wewe mwanamke, nitakutesa mimi, nitakutesa, hutakaa usahau. Yaani hutakaa usahau ulipozaliwa, kwa sababu umekuja katika familia hii kuja kuniharibia ndoa yangu. Umetoka huko kijijini na umaskini wako kwa ajili ya kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Sasa leo ndio itakuwa mwanzo wako na mwisho kuishi hapa. Utanitambua leo. Ngoja nitoke nikirudi, ndio utanijua vizuri mimi ni nani. Sitaki kabisa ujinga. Unajua nimepambana vipi kupata hizi mali? Tumepambana vipi? Tumeanzia wapi? Miaka mingapi? Nyie umetoka tu kijijini na njaa njaa zako mnakuja kukaa kwenye mali nzuri, kwenye nyumba nzuri, chakula kizuri, lakini vimetolewa jasho hivi. Sio kirahisi tu mwanamke wewe. Mkatafute vya kwenu. Mwache kung'ang'ania vitu ambavyo mmevikuta, eh? Hamjui hata vimetafutwa kwa jasho gani. Tumetoka hadi na jasho za damu kupata hizi mali. Wewe uje ukae tu, tena uchukue na nafasi yangu. Nani kasema? Hunijui vizuri wewe mwanamke. Walitangulia hao wenzio, subiri.
Ni huyu mwanamke amebadilika leo, sio kawaida yake. Acha nimwahi huko anakoenda. Mimi namjua vizuri mambo yake. Nisipomfuatilia anaweza kafanya kitu cha ajabu. Ngoja nimfuate nyuma nyuma, sijui anaenda wapi. Leo amepata jazba sana kutokana na story ambayo nilikuwa nakwambia, amekuwa anakusikiliza. Amekasirika sana. Anaweza akafanya jambo la hatari. Subiri kwanza nimfuate.
Yaani nyie watu wawili, yaani hata msinihusishe kabisa, mimi sihusiki. Nyie wenyewe mlifuata katika kijiji changu. Mimi hata sikuwahi kuja hapa nikaja kugonga hodi kwamba nahitaji kukaa katika nyumba yenu. Kwa hivyo kama mna shida zenu huko huko mkazimalize. Mimi hata msinihusishe. Lakini huyu mama mkwe amenishangaza sana. Kwani ni kitu gani ambacho alishawahi kuwafanyia watu wengine? Ina maana kuna watu wengine walishawahi kupita hapa wakauawa pengine, Mungu, mimi nisije tu nikauawa mwenzangu. Naogopa kufia katika majumba ya watu. Wazazi wangu watanijua kweli? Watajua hata nilipo nikizikiwa humu ndani? Mwe, sitaki shida mie. Yaani natamani hata nitoroke. Natoroka vipi sasa? Hapo ndio sielewi Salhat. Jamani, yaani najuta kabisa. Kwani nisingewasikiliza marafiki zangu? Ningemsikiliza Leila. Ningemsikiliza pia na Hashimu. Hashimu alionekana ni mwanaume ambaye ananipenda kweli. Lakini mimi sikusikiliza hisia zake. Nikakimbilia kwa walikonichagulia wazazi wangu. Madhara yenyewe ndio haya sasa. Nishabeba mimba. Mimba ya mwenye nyumba ambaye sio mume wangu. Mke wake anataka kunimaliza, sijui atanimaliza vipi. Yaani nimechanganyikiwa kidogo. Yaani nahisi tu kuchanganyikiwa, kachanganyikiwa kabisa.
Mama Salhati, una nini lakini? Hivi unajua umepiga kelele sana na sasa hivi bado ni usiku. Umepatwa na nini? Eh? Umepatwa na nini lakini? Unajisikia vibaya? Salhati, Salhati, Salhati hayupo salama mume wangu. Namlilia mwanangu. Alitaka kuuawa. Kuna yule mwanamke anataka kumuua, ila sijamwona sura yake. Naomba tuondoke usiku huu, tuende huko mjini tukamwone mwanangu. Mwanangu anataka kuuawa, yupo kwenye hatari. Twende mume wangu, fanya haraka. Mama Salhat, jamani, hiyo ni ndoto tu, mbona unakuwa hivyo? Unakuwa kama umechanganyikiwa. Hiyo itakuwa tu ni ndoto, hakuna mtu anayemfanyia kitendo kibaya chochote mtoto wetu. Yupo sehemu salama, wala usijali. Kesho asubuhi tukiamka, tutawasiliana nao. Usiogope, hakuna kitu, ni ndoto tu. Achana nayo bwana. Tatizo umezidi uoga. Yaani ukiota tu unadhani kila kitu ni kweli. Hiyo ni ndoto tu, tatizo umekaa unamuwaza sana ndo maana. Mimi bwana sitaki kusikia chochote. Twende sasa hivi, hata kama ni usiku. Naomba twende sasa hivi. Sitaki kisingizio chochote. Nataka nimwone mwanangu kweli yuko hai ama hayupo hai. Yuko salama ama hayupo salama. Mimi sitaki kusikia kitu kingine. Sitaki. Mambo ya asubuhi ni mbali sana. Nataka kujua sasa hivi. Twende. Twende sasa hivi. Mke wangu, usiku tutaenda vipi? Hatuna usafiri, hatuna nini. Alafu kingine, mimi sijui wanapoishi huko mjini. Mimi sipajui. Sehemu ninayojua wanaoishi, waliokuwa wanaishi zamani hapa kijijini tu. Mjini mimi sijui wanaishi sehemu gani. Alafu hata tungeweza tukawapigia simu, simu haina chaji saa hizi. Tulale. Naomba tulale tafadhali. Kesho asubuhi tutawapigia. Tujue wanaendelea vipi. Unanielewa mke wangu? Usiwe na papara namna hiyo. Sasa hivi ni usiku wa manane. Yaani kila mimi nikiongelea suala la mwanangu, unaleta visingizio kibao, mara sasa hivi upajui, mara sijui simu imezima chaji. Hivi wewe mwanaume wa aina gani? Wewe unawezaje kumwezesha mtoto wako kwa mtu ambaye hujui anaishi wapi? Hiyo si ni visingizio vyote hivyo kwamba hutaki kwenda. Wewe upajui, ulimwezeshaje binti yetu kama hujui anapoishi huyo mzee? Hiyo familia hujui inapoishi, uliwezaje kumwezesha Salhat? Yaani wewe mwanaume una tamaa sana ya pesa. Na ndio maana huwezi vitu vingine. Mimi tu nimekuwa na uchungu na huyu mtoto. Wewe sioni kama una uchungu wowote. Ninavyojisikia vibaya huwezi amini katika moyo wangu. Kuna kitu kibaya kitampata mwanangu. Mimi sitaki kimpate. Alafu wewe ndo kwanza unaleta visingizio visivyokuwa na miguu wala kichwa. Kwa nini lakini mume wangu umekuwa hivyo? Unajua umebadilika sana. Ni pesa hizo mwanangu. Pesa mume wangu ambazo zinakufanya uwe kama na akili za kitoto. Usiweze kitu kingine chote chenye akili kweli. Hapana mke wangu, usiwaze hivyo. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu sasa hivi ni usiku, hatuwezi kusafiri. Hatuna usafiri wa binafsi na mabasi sasa hivi hayatembei. Tutakwenda vipi? Na ndio maana nakukwambia uwe na subira. Tusubiri kesho asubuhi, lakini hutaki kunielewa. Please, nakuomba unielewe. Kesho tutawajulia hali watoto wetu. Umenielewa? Tulia please. Usiwaze sana, na ndio maana unaota ndoto mbaya. Mimi naamini mtoto wetu yuko katika mikono salama. Hakuna baya ambalo litampata. Umenielewa mke wangu? Hakuna.
Hivyo Mari, mimi nilikwambia kitu nisaidie, lakini kila siku unaniambia hujafanikiwa, hujafanikiwa. Mbona kama sioni unaweka jitihada zozote za kunisaidia kumtafuta Hashimu wangu? Ni kweli unanisaidia kweli ama unanitania tu? Naona muda unasogea, sioni matunda yoyote. Au ndio umeshagairi kumtafuta? Niambie tafadhali kama umegairi nijue. Labda nitaanza kumtafuta mwenyewe. Maana naona kama haunisaidii tena kama hapo awali.
Salma rafiki yangu, kiusema kweli, Nimezunguka sana kila kona kumtafuta huyo Hashimu wako, lakini sijafanikiwa kumpata. Nimehangaika muda mrefu sana huku na kule, hapa na pale, lakini sijafanikiwa. Nikagundua kwamba ni kupoteza tu muda, ndio maana nimetulia. Huwezi kumtafuta mtu ambaye hujui alipo, na jina ambalo huwa limejirudia sana, kila mtu ana hilo jina, hata picha yake hatuna. Utampata vipi? Sio rahisi Salma kama unavyofikiria. Hapa ni mjini, sio kijijini. Kijijini labda unaweza ukatembea nyumba mbili tatu, ukafika nyumba 10 ukampata. Lakini hapa ni mjini, kuna nyumba nyingi sana. Utaanzia wapi na utaishia wapi? Nimeshindwa, nisamehe kwa kweli. Kwa cha msingi inabidi tu uache tu kumpenda huyo nani anaitwa nani? Hashimu wako. Unikubalie mimi. Kwa hivyo achana tu na huyo Hashimu wako. Ni bora tu unikubalie mimi. Mimi nina mapenzi ya dhati kwako. Nitakuhudumia zaidi na nitakupenda zaidi na zaidi. Hutojali ukinikubalia penzi langu. Mtoto mzuri kama wewe unawezaje kukaa unamtafuta mtu ambaye hataonekani? Halafu isitoshe, huyo Hashimu angekuwa anakupenda, asingeondoka akakuacha kijijini, angeondoka pamoja na wewe. Kwa hivyo, kwa vyovyote vile Hashimu hakupendi na ndio maana alikuacha kijijini, Salma. Kwa hivyo kama ukiridhia na moyo wako ukanikubali mimi, nitakupenda na nitakupa mapenzi yote ambayo utakayohitaji hapa duniani. Kwa hiyo ufungue tu moyo wako Salma kwangu.
Yaani Omari, kumbe umeshaacha kumtafuta hata kuniambia, lakini ni kwa nini unanifanyia hivyo? Alafu unaanza kuniambia hisia zako. Mimi nilishakwambia nampenda Hashimu peke yake. Siwezi kukupenda, wewe ni rafiki yangu. Najua ni kweli umenisaidia, nina pa kulala, ninapata chakula, lakini mimi siwezi kuwa mpenzi wako. Nisamehe tu rafiki yangu Omari. Nahitaji kumtafuta Hashimu wangu. Huyo ndo pekee aliyekaa katika moyo wangu. Huyo pekee ndo aliyenitoa kijijini nikiwa hata sijui pa kuishia, nikaja huku mjini. Huyo ndo aliyeteka hisia zangu Omari, naomba unielewe tafadhali. Please. Kuwa na moyo, naomba unisaidie kuendelea kumtafuta tafadhali. Nakuomba. Nikuomba unisaidie jamani. Mimi ni mgeni hapa mjini. Ningekuwa mwenyeji kidogo, labda ningeanza kumtafuta mwenyewe, lakini siwezi. Nisaidie tafadhali Omari, nakuomba.
Naomba tu unisamehe Salma, sitaweza. Sitaweza tena kuendelea na kazi ambayo haina matunda. Huko ni kupoteza muda. Nitapoteza muda, nitakosa muda wa kufanya kazi zangu, kwa sababu najua natafuta kitu ambacho hakipatikani. Kwa hivyo, ninakuomba tu unikubalie mimi niweze kuwa mpenzi wako. Nakuomba Salma, mimi nakupenda kwa dhati. Tangia umekuja hapa, nimekukaribisha vizuri, nimekuhudumia kila kitu ambacho utahitaji, nimekupatia chumba cha kulala peke yako, sijawahi kukubugudhi hata siku moja. Lakini mimi ninachokiomba kwako leo hii tu, nakuomba unikubalie, unisikilize na mimi unielewe. Mimi nakupenda Salma, mtoto mzuri kama wewe umenivutia sana tangia siku ya kwanza nilipokuona kwenye daladala, na ndio